Nimefurahi waziri kutaka ili jambo mchakato uende haraka, na kama mwanamichezo ni jambo jema, lakini unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliwahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sababu nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6-7 nadhani, mimi nawafahamu uzuri. Mimi ujue, pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee ukiacha makocha na wachezaji kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama si nani pale, kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao nakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji, neno lake ni moja tu, Yanga bingwa. Mohamed kidogo msemaji. Kwa ile kusema na sisi wana Yanga hapo ndo tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao.